Uturuki tena leo siku nyingine, na tutakupa update mbalimbali, tutakufundisha, tutakufunza jambo lingine. Mmoja akifika wote wamefika, na kupitia 5 Gear Clouds TV basi utapata elimu kuhusiana na gari lako. Mimi naitwa kaka mkubwa Said Mbegu. Usisahau kupita pale Instagram, natumia jina la Said Mbegu Official, lakini 5 Gear pia Instagram tupo, tunatumia jina la 5 Gear TV, lakini pia unaweza kutupata pale YouTube tunatumia jina la 5 Gear Official. Hakikisha una subscribe, unaweka notification on, ili kama hata show hii utaweza kuikosa, kipindi hiki utaweza kukikosa, utaweza kukitazama pale YouTube na utajipatia pia elimu. Asante sana kwa kila mtu ambaye ametuachia comment yake YouTube, ametuachia comment yake Instagram na amependekeza kuweza kufahamu namna gani Watanzania walioko hapo Uturuki wanaishi kwa kutumia public transport. Wanawezaje kufanya movement zao kwa kutumia public transport. Hasa mimi ni nani? Sisi ni kina nani? Na tulishaweka nia ya kukufungulia dunia. Tutakufahamisha kuhusiana na hili, tutazungumza na Watanzania leo, watatuambia kuhusiana na public transport kwa huku wanatumiaje, ni kama Bongo au ni tofauti kabisa?
Kuna usafiri kama wa boti kuvuka katika kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine kama ilivyo nyumbani kwamba kutoka Kigamboni kuja katika nani. Pia kuna usafiri wa mwendokasi ambao upo
Kama Bongo.
kama Bongo mwendokasi, na yani zipo basi za kutosha na wamejaliwa, yani basi quality standard yani iko vizuri. Ukiangalia pia kuna usafiri kama underground metro, ya metro ambayo tuna treni za umeme zinapita kwa chini zipo, na pia ukiangalia yani ipo usafiri mbalimbali.
Na zote hizo mnatumia kadi.
Ya zote tunatumia kadi, zote tunatumia kadi. Karibu sana Istanbul mwanangu.
Mwanangu, Uturuki hamtaki kabisa kurudi Bongo nyinyi.
Hamna. Hamna, tunarudi nyumbani. Unajua wengine tuko kimasomo hapa, shule ikiisha tunaangalia fursa zilipo tunarudi yani. Hamna tatizo kabisa yani.
Wengi huaga wakijaga nchi za ughaibuni huko Tanzania hawatamani kabisa kurudi Bongo. Vipi kwa upande wako?
Ya, unajua kila mtu anakuwa na malengo yake katika maisha, lakini ni kweli unakuta baadhi ya Watanzania wanapata fursa labda huku katika nchi za wenzetu, unakuta ndio wanakuwa wanaongea labda kutokurudi nyumbani. Ya, lakini inategemea yani, unajua ukiwa labda umemaliza shule hivi ukakuta unapata fursa au unataka kuwekeza katika vitu mbalimbali nyumbani, unarejea nyumbani unafanya mambo mengine, maisha yanaendelea yani.
Sawa sawa. Sasa juzi tulikuwa tumereview moja ya gari ambayo inaitwa Dacia Duster, na watu wakapita kwenye Instagram account yetu ambayo inafahamika kwa jina la 5 Gear TV, wametufollow pale, wakatuambia kwenye comment tunataka kufahamu public transport kwa hapo Uturuki inakuwaje, tena hususan kwa Watanzania ambao wako huko, pengine wako kimasomo au kivingine pia.
Kiukweli naweza nikasema kwa public transport in general hapa Uturuki kiukweli, hususan katika mji wa Istanbul, mji wa biashara, ni mji ambao kidogo umeendelea tofauti na miji mingine. Ni kwamba kidogo system ya transport yani iko vizuri kiukweli, hata kwa sisi foreigners yani tuseme watu wa nchi mbalimbali tutoka ambao sio Waturuki. Unakuta kwa mfano kuna Istanbul cards ambazo tunatumia kadi za usafiri. Ya, kadi za usafiri ambazo zinakuwa zinatuwezesha sisi yani kuweka hela mule na kutumia usafiri wote ambao utaweza kuutumia yani, kwa sababu kuna usafiri kama wa boti kuvuka katika kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine kama ilivyo nyumbani kwamba kutoka Kigamboni kuja katika nani. Pia kuna usafiri wa mwendokasi ambao upo
Kama Bongo.
kama Bongo mwendokasi, na yani zipo basi za kutosha na wamejaliwa yani basi quality standard yani iko vizuri. Ukiangalia pia kuna usafiri kama underground metro, ya metro ambayo tuna treni za umeme zinapita kwa chini zipo, na pia ukiangalia yani ipo usafiri mbalimbali.
Na zote hizo mnatumia kadi.
Ya, zote tunatumia kadi, zote tunatumia kadi, na kuna kadi tofauti tofauti, kwa sababu kuna wengine wanakuwa ni wageni ambao wanakaa hapa kwa muda mfupi kwa wana kadi zao. Kuna sisi wanafunzi ambao tunakuwa tupo hapa labda kwa muda mrefu, tunakuwa tuna procedure ambazo tuzifuate, tunapata kadi yetu ya kiwanafunzi. Tukishapata kadi yetu ya kiwanafunzi, maisha yanakuwa mepesi kidogo, kwa sababu tunakuwa tunaweka kifurushi chetu, unakuta kunaweka kifurushi cha mwezi, ukishaweka kifurushi cha mwezi, usafiri unakuwa yani unaupata kwa nafuu yani tofauti na watu wengine.
Hapo hapo kwenye kadi umesema kifurushi cha mwezi, yani inakuwaje kwamba nauli Ya siku inajulikana na shilingi yani kwa makadirio. Kwa hiyo unaweka kiasi fulani kwenye kadi ambacho ni kifurushi cha mwezi, utakuwa unatumia kwa, yani unakuwa unakisia kwamba mimi nitakuwa natumia labda kwa siku fulani, au ukishaweka hicho kifurushi unatumia unavyotaka, yani akiishi mpaka mwezi uishi.
Yani kwa kadi za usafiri, kwa mfano kwa kifurushi labda cha kiwanafunzi unakuwa unapewa points. Umeona, labda ukilipia tele 50, tele 100, unapewa points zako, labda unapewa points labda 200, points 200 inamaanisha ni safari 200. Kwa hiyo katika kila usafiri ambao utakuwa unatumia labda gari, basi, labda basi, meli, umeona? Kwa hiyo unakuwa unaweka kadi yako, wanakata zile points ambazo ulizokuwa umezijaza. Kwa hiyo wakikata unakuta sasa katika usafiri wanakata tofauti tofauti. Unakuta labda basi wanakata point 1, meli wanakata point 2, metro wanaweza kukata point 3. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Unakuta ndani ya mwezi mmoja unaweza ukamaliza point zako 200 au usimalize, lakini mwezi kabla ya huo mwezi.
Kabla ya huu mwezi.
Kwa hiyo unaweza ukisimalize, lakini tarehe uliojiunga kifurushi hicho cha safari kikiisha unaongeza tena.
Sawa sawa. Lakini vipi sasa kwa wewe unafahamu Kigamboni, umeizungumzia kidogo kwamba ni kama Kigamboni public transport unatumia kwa boti au kwa daladala kama mwendokasi kama Bongo. Hiyo system ya au hiyo system ya nanili ya kulipa kwa kadi na kulipa kwa cash kawaida, au kwenda kununua risiti pale kwenye magari ya mwendokasi na kuweza kupata risiti yako na ukapewa ruhusa ya kuweza kutumia mwendokasi.
Ndio.
Ipi ni nzuri zaidi, kutumia kadi kama hiyo unalipa bando lako kwa mwezi, au kutumia kifurushi au kutumia cash? Maana hata Kigamboni sasa hivi nao unaona wana kadi zao.
Ujue kwa hapa Uturuki, yani kila muda wanazidi kwenda wanazidi yani ku upgrade, yani wanazidi tusemaje, yani kwa lugha yetu ya Kitanzania kwamba wanazidi kuendelea. Nyuma tulikuwa tukitumia labda usafiri kama hivyo, unaenda unalipia kwa safari, unalipia, unapata tiketi yako, unapanda kipando chote ambacho ulikuwa unataka ambacho umekilipia. Lakini kwa sasa hivi huwezi kutumia usafiri isipokuwa uwe na kadi yani. Kwa sababu pia huwezi kulipa cash.
Huwezi kulipa cash.
Cash utalipia kupitia kadi yako. Cash yako utachukua hela, utaweka kwenye kadi, then safari zitaendelea. Kwa sababu sio kila mtu anapewa points za kusafiri. Kawaida ukiwa uhitaji point, labda una hela kulipia kifurushi kwa mwezi, utachukua kadi yako, utaweka kiasi chako cha hela, utakadiria safari yako utatumia shilingi ngapi, utaweka kwenye kadi, then utatumia yani. Ya, kwa sababu kadi sasa hivi ni muhimu, kwa sababu ikitokea hichi kipindi cha corona kianze, tumekuwa kuna kodi ambazo tunapewa yani. Kila mtu anabidi awe na kodi yake inaitwa HES code.
S-code niliona hiyo ndio.
Ya, kwa hiyo ile pale unabidi usajili kwenye kadi yako ili kadi yako inakuwa access na wewe tu.
Sawa.
Yaani unakuwa wewe tu ndio unatumia kadi yako ya usafiri.
Sawa sawa. Na umezungumzia swala la S-code hapo. Nafikiri mtazamaji ambaye anatazama 5 Gear sasa hivi kupitia Clouds TV utakuwa umeweza kupata elimu na kuona picha namna ambavyo wanatumia public transport kwa hapa Uturuki. Yaani kwamba lazima uwe na kadi, hiyo kadi ndio inakuwezesha wewe kupanda boti, kupanda daladala, kupanda hivi na taxi wanalipa na kadi.
Kwa taxi ni cash. Taxi ni cash kwa sababu taxi ni private.
Sawa.
Yeah, hiyo ni private service, kwa hiyo unakuta unalipa kwa cash. Public transport unalipa kadi yani most of them yani.
Sawa sawa. Sasa kuna upande huo wa S-code, hii S-code kama nielezee tu kidogo, kama unakuwa wewe una corona, wa alaikum salam. Hii S-code iko hivi, kama wewe unakuwa una COVID, S-code itaonyesha pale red. Kama uko mzima itakuonyesha ya kijani na itakuruhusu kuweza kuingia kwenye mikusanyiko ya watu, lakini ukiwa umevaa barakoa. Ndio? Hebu tueleze kuhusiana na hii S-code kidogo.
S-code ni namba ambayo unapatiwa kama mkazi wa Istanbul ama mkazi wa Uturuki, unapatiwa kwa sababu ya kugundua, yani kugundua status yako katika ugonjwa wa COVID. Kwa hiyo unakuta kila mtu anakuwa namba yake, ile namba ambapo security purpose wanapoziingiza katika mitambo yao wanakuwa wanajua kwa sababu huyu mtu alikuwa na COVID akapona, au mtu alikuwa ana COVID yuko fresh, au huyu mtu amepata chanjo au hajapata. Kwa hiyo ni namba ambazo sasa hivi kila mtu anabidi awe nayo katika mji wa Istanbul. Hata wewe nadhani umepatiwa wakati ulikuja na ndege.
Ndio.
Ya, kwa hiyo mambo ndio yanakuwa hivyo yani. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa hivi kidogo kuna ugumu, lakini ukishapata namba yako life inaendelea, inakuwa mna tatizo kabisa yani.
Bana Muzammil, asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana bana, furahi sana ndugu yangu bwana Saidi.
Wasalimu sana ndugu zangu, waambie lazima turudi nyumbani bana.
Amna na Muzamili anasema bana yeye hataki kuzamia huku, atarudi nyumbani. Asante sana kwa wewe ambao umetazama Clouds TV, umetazama kipindi cha 5 Gear. Nikukumbushe pia unaweza kutufollow kupitia Instagram account yetu, tunatumia 5 Gear TV. Lakini pia unaweza kutupata YouTube, na hii ikakurahisishia wewe kuweza kutazama vipindi ambavyo tayari vimeshakwisha ruka na ulivimiss kwa njia rahisi sana. Kama utaweka bando lako na utaenda pale YouTube, utasubscribe YouTube account ya 5 Gear ambayo inafahamika kwa jina la Official 5 Gear Official, inafahamika kwa jina la 5 Gear Official. Lakini pia mimi napatikana Instagram, natumia jina la Said Mbegu Official, ni follow pale, tuendelee kuwa pamoja kwa umoja. Bana, asante sana kwa timu yako.